Kocha mkuu wa Simba Abdelhack Benchikha sasa ana amani ya moyo mara baada ya timu hiyo kukamilisha usajili wa kiungo mkabaji raia wa Senegal Babacar Sarr ambaye kwa sasa rasmi ni mali ya wekundu wa Msimbazi. Simba tayari wamemtambulisha kiungo huyo na kumpatia mkataba wa miaka miwili Jumamosi, ukiwa ni usajili wa pili kufanywa na Simba baada ya kuanza kumtambulisha mshambuliaji kutoka Zanzibar Saleh Karabaka. Sarr alizaliwa Julai 24, 1997 katika mji wa Thiès, Senegal. Amewahi kuzichezea timu za Waldan, AC Pikine zote za Senegal kabla ya kutua Olympique Beja aliyotua nayo taji la kombe la Tunisia msimu uliopita kabla ya kusajiliwa na US Monastir aliyoichezea msimu mmoja. Sarr aliwahi kucheza dhidi ya mshambuliaji wa Ureno Cristiano Ronaldo CR7 katika mechi za michuano ya klabu bingwa za nchi za Kiarabu iliyopigwa Julai 31, 2023 kati ya Al Nassr dhidi ya US Monastir. Katika mechi hiyo Al Nassr ilishinda mabao 4-1, mabao ya Talisca dakika ya 42, Ronaldo dakika ya 74, Alamri dakika ya 88 na Al Aliwa dakika ya 90, huku la US Monastir likifungwa na Al Wajam aliyefunga dakika ya 66. Taarifa zimeeleza kuwa Benchikha anafurahia kiungo huyo ambaye anasifika kwa uwezo mzuri wa kukaba, kuchezesha timu na kutembea na mpira kwa usahihi, jambo ambalo limekuwa likimuumiza kichwa kutokana na Fabrice Ngoma na Sadio Kanouté wote kuwa wachezaji wa aina nyingine tofauti na alionayo Sarr. Kocha alikuwa akihitaji kiungo mkabaji ambaye pia ana uwezo wa kufanya vitu vingine kama kutunza mpira na kutembea nao kwa usahihi mkubwa, na baada ya kuletewa Sarr, kocha alifurahia kwa kuwa anamfahamu mchezaji huyo na uwezo wake mkubwa ulikuwa unamvutia, hivyo amefurahi kumpata. Kocha alikuwa akihitaji kiungo ambaye anaweza kukaba, kutembea na mpira pale ambapo wapinzani watakuwa wameubana uwanja, na kwa namna moja ama nyingine Sarr anaweza hiyo kazi, hivyo amefurahia kuwa na kiungo mzuri kama huyo. Wapo viungo wengine Simba ni wazuri, lakini wengine wanafanana uchezaji wao tofauti na Sarr ambaye alikuwa akimtaka, ilieleza taarifa hiyo. Kwa upande wa meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali alisema, tumefurahi kumpata mchezaji mkubwa kweli kweli barani Afrika. Ni mchezaji mkubwa na tunafurahi kaja kucheza timu kubwa vile vile. Hivyo ninachowaambia wanasimba kwa sasa, kiungo huyo wasiwe na wasiwasi tena na timu yao.